Yaani leo sasa Elizabeth Michael Lulu ametufanya tubaki tumeshikwa na bumbuazi. Eti inawezekana vipi tangu azaliwe hajawahi kupanda usafiri ambao unatumika na wana wengi sana, especially hawa ndugu zetu wenye majina makubwa machochoroni huko kuelekea sehemu zao, wanajua wao huaga wanaupanda sana huu, lakini leo tunashangazwa na kitu ambacho tunakiona. Sio mbaya, mi najua Elizabeth Michael bwana, kukua kwake pia sio mtu ambaye eti amekuwa kwenye shida kiivo au vipi, lakini sio kwa hili ambalo nimeliona jamani. Though pia sijawahi kuona, lakini ni wasanii wengi ambao hatujawahi kuona wakiwa wamepanda hizi bodaboda, japokuwa hatuwaoni, lakini haimaanishi eti ndo wawe waoga kiasi hiki. Yani hii inaonyesha pia jinsi gani braza yetu pia kaka Majizo, the way ambavyo amemlea vizuri beautiful nyinyi wa kwake huyu, hajawahi kabisa kupitia shida. Ziko shida anapitiaga Lulu, tunakubali, lakini sio eti aanze kupanda bodaboda bwana. Leo bwana, kupitia ukurasa wake wa Instagram, mama kabisa, nikaona mimi na ndugu zangu kibao ambao mnaitizama Gossip Unlocked na mnatamani kufahamu haya yanayoendelea kwa masuperstar wenu. That's why tukakwambia stay tuned na kaa karibu na Gossip Unlocked, lakini pia make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on notification kengele. Hiyo itakurahisishia sana wewe mtazamaji kuwa wa kwanza kupata habari zetu kutokea hapa Gossip Unlocked. As I told you, pia kupitia vipindi vingine ambavyo vimepita, nimekuwa nakutana na lawama za watu wengi ambao wanadai bwana wanachelewa sana kupata habari zetu. Sasa ili uwe wa kwanza na uzipate mapema, make sure hiyo kengele hapo ume turn on, lakini pia umesubscribe. Hakuna ambacho utakikosa kutokea hapa Gossip Unlocked. Tuko very very mapema kabisa. Anyway, it's not my story today. Swala ni kwamba Elizabeth Michael huyu dada leo amewachekesha watu wengi sana. That's why mimi nikitaka kuzungumza tunajikuta na smile. Amepanda boda boda bwana kwa mara ya kwanza, yeye anadai. Mtazamaji, najua unaweza kuwa na doubt hapo. Unaweza pia kushare na mimi maoni yako kupitia press ya maoni hapo chini. Kwa uoga ambao anauonyesha Elizabeth Michael anatuektia au kweli inawezekana amelelewa kimayai mayai kiasi hiki mpaka eti boda boda tu kupanda imekuwa ni mchongo. Yaani ni muoga mpaka muoga tena kiasi tu cha kupanda boda boda. Boda boda ambao tunaamini huu ni usafiri wa haraka, watu wengi wanautumia, celebrity kibao wanapita nao kwenda kwenye mishemishe zao, lakini yeye ndo kapanda leo bwana na hajui hata sehemu ya kushika. Yaani hajui akipanda bodaboda anatakiwa kumshika wapi huyu anayeendesha hii pikipiki, kiuno, mabega, kichwa, kumlazi tu kwake. Yani tumwombe lazi asije akamshika macho bodaboda wakati chombo iko lodi, maana kwa uoga huo aliotuonyesha, mimi kwa upande wangu niseme I'm not sure, yani sina uhakika sana kama eti kweli Elizabeth Michael hujawahi kupanda pikipiki, yani hujawahi kupanda bodaboda. Inawezekana pia wanasema au si mtu chake bwana, kwa hiyo nisibishe sana. Mwisho wa siku inawezekana kweli dada yangu bwana bodaboda hujawahi kupanda, alafu na kaza tu nikawa naharibu mipango. Kwa hiyo niamini ninachokiona, kwa sababu ndio ulichoamua kunionyesha kwamba wewe pikipiki bwana kwako hujawahi kabisa, wewe ni mtu wa ndinga tu. Kitu kingine pia hapa juzi kati nakumbuka alikuwa na Range Rover, akasema sio yake, amekodi tu, hana hizo pesa za kununua Range Rover, gari yake ilizingua. Kwa hiyo niangalia tu status yake ya vyombo ambavyo anatembelea huyu mtoto, kwa utaamini inawezekana pia gibogibo hizi ya bodaboda yeye hajawahi bwana kuzipanda. Kwa hiyo mambo kina Chibwa wili bodaboda tuachie wao. Sisi kama kina Lulu, kina Elizabeth Michael hatujawahi kupanda hizo, kwa sababu kina Majizo pia wako vizuri nami kwanja. Sisemi eti labda anadanganya, lakini nimekupa hapo proof zangu kwamba mimi sijawahi kumshuhudia akiwa amepanda pikipiki. Kwa hiyo inawezekana mwisho wa siku hajawahi kupanda bodaboda. So why tumlazimishe dada yetu? Tukubaliane naye tu kwamba yeye hajawahi kupanda, na huo uoga alioonyesha hapo ndo maisha yake halisi. Yani leo ndo mara ya kwanza anapanda pikipiki, japo kuwa imekuwa ngumu kwa wananzengwe kuamini eti wewe Lulu pikipiki hujawahi kupanda. Du, na hili kuna jamaa anasema hapa, dada umetupiga na kitu kizito, hata kama kutaka kutuonyesha umachino, lakini kwenye hili tusamee tu, tunaomba tupumzishe, na sisi ni wanadamu pia, au vipi bwana? I'm happy pia kuzungumza ama kukuletea habari hii kwa leo, kwa sababu mimi nimesmile na nimefurahi, lakini nikagundua pia mko ndugu zangu hapa mnaitizama Gossip Unlocked, why tusismile together?
Pamoja as one aliimba kaka yetu, na sani alikuwa Lucky Dube. Kama siko fresh pia utanicorrect kama nimekosea. Naitwa Samba Mtanzania. See you next time.